Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Kwa sababu kila mtu yuko busy, mwingine ndio ana hit, haoni sababu ya kuwa kwenye hii societies. Ukizungumza kwenye habari ya mirabaha, tunajua kabisa kuna changamoto zimetoka kwenye mirabaha juzi, lakini walau shirikisho limepambana, mirabaha imeanza, ilikuwa haipo. Kwa zile shida ambazo zimejitokeza, na tuliambiwa na wale watu, kuna fulani yeye ana lebo yake, ana wanamuziki wake, ana moja mbili tatu, yeye pamoja na chombo chake walikataa kulipa mirabaha kabisa. Amegoma kutoa mirabaha mtu mmoja. Baada ya kugoma yeye kuchangia mirabaha kutoka kwenye hiyo YouTube account yake, baada ya kugoma sasa wanampaje yeye mirabaha kama yeye ndio namba moja champion kwenye chombo chake hicho cha YouTube? Amekataa yeye kutoa mirabaha kwa wengine ambao wanacheza nyimbo zao. Kwa nje umo utalamika, mnamwachaje fulani na umaarufu wake? Amegoma, hataki kutoa, anapewaje ya wengine? Unanifahamu? Lakini mirabaha imeshaanza. Kwa hiyo kuna changamoto zozote ambazo zipo, serikali inasikiliza na inarekebisha. Kuna tuzo. Hizi tuzo, utaratibu wa mwaka huu ilikuwa kila mtu aweze kujisajili ku upload nyimbo, unaweza ndio unasema unataka uwe best rapper, uwe best nini, usipopeleka hawi considered. Waliopeleka ni takriban watu 1369 hivi nyimbo zao, nyimbo kama 5000. Lakini kuna wengine wakubwa wao hawajaenda, anatamani yeye awe nominated straight from home. Lakini sheria ambayo wenzetu wameitengeneza wa serikali ndio wanasema jamani, utasuguana na serikali, at the end you are the losing point. Naendelea wakazi, nitakupa nafasi. Wakazi, tafadhali, umechelewa, tumekusubiri kwa nusu saa. Haya, acha wanaharakati bro, wote tuna sauti kuliko wewe. Haya, usilikosee tafadhali. Kwa kumalizia, kuna kitu kinaitwa sijui Serengeti Music Festival. Ni tamasha la serikali. Kama ambavyo kuna matamasha West Africa wapi 1 2 3. Sawa? Mkutano wa leo ni wa kupokea maoni ya kila aina. Hawezi kutupangia maoni gani ya kupokea. Ndio maana lazima kuwapeni brief zote. Kwa hiyo mtu asitupoteze kwenye track kwa sababu ya harakati zake. Hii Serengeti Music Festival ambayo imefanyika Dodoma, waliohudhuria Dodoma at least this time asilimia 95 ya wanamuziki ambao wameperform Serengeti ni watu wa Bongo Flava. Asilimia 5 au 3 ndio miziki mingine. Sisi kama shirikisho tulitamani Serengeti ijayo ihusishe taarabu kwa usawa, ihusishe singeli kwa usawa, ihusishe chamudata kwa usawa, ihusishe watu wa injili kwa usawa. Mkutano wa leo watu wametoa nyongo zao, lakini tumeona baadhi ya wanamuziki wa Bongo Flava wakipinga vikali swala la Steve kuwa msemaji, lakini vyama vitatu, watu wa injili, watu wa dansi, watu wa taarabu, kasoro mtu wa dansi mmoja tu, wote kwa msimamo wao wanamtaka Steve. Na watu wajue kabisa kwamba bodi ya shirikisho la muziki inaundwa na vyama. Bongo Flava ni chama kimoja, vyama viko 7. Leo vyama vitatu vinakwambia tunamtaka Steve awe msemaji wetu. Huyu pembeni yangu ni katibu mkuu mstaafu wa chama cha muziki wa kizazi kipya. Nimemuona mimi, anaitwa Bwana Brighton, akiwapelekea fomu hawa mastaa, wanakaa na fomu, wanazilalia, hawazitumii mahali popote. Lakini baada ya kusikia Steve Nyerere msemaji, ndio wanakimbia, wanataka kujiunga. Mmoja ambaye ana chombo cha habari cha YouTube na ana lebo yake, juzi ndio anapiga simu, naomba kujiunga na Tuma. Ulikuwa wapi siku zote? Kwa hiyo tumesema tutachukua ya maoni, tutapeleka kwenye bodi kwenda kuyajadili tena. Wao sio binadamu wa hali ya juu kuliko wengine. Kwa hiyo kikao tumewaambia leo, na wala sio masaa 48 ambayo amesema FA, ni maoni yake yeye. Kama mkae ndani ya masaa 48 tutakaa. Bodi itakapoona inafaa itatoa majibu na mrejesho wa nini kifanyike. Na sio tu nini kifanyike, wao kama wana msemaji mzuri watuletee na CV zao. Katiba yetu ibara ya 6 inasema kwamba majukumu ya bodi yatakuwa ni vile vile kuhuisha sera, miongozo na katiba. Kuhuisha maana yake ni kuamend au kurekebisha. Bodi ilikaa kwenye bodi ya filamu pale kwenye ukumbi ule, ikaona msemaji mkuu wa shirikisho ni -ADO Novemba, lakini wanahitaji mtu wa kusema sauti ifike mbali zaidi. Na kweli aliyeteuliwa ndani ya siku moja tu nchi nzima inajua mpaka kwenye hard news. Unataka kusema ni mtu mbaya? Huyu mtu haji kutunza hazina, haji kutunza fedha, Mipango yote ya hela tuna akaunti zetu. Yeye ni kwenda kubwabwaja kusema maneno kwa ajili ya shirikisho, alafu mtu hataki. Tuletee mtu wa kaliba ya Steve ambaye watu watalipenda shirikisho, watalifahamu. Awe sio tuanze sisi kumbrandi upya. Eti mmoja anasema mngemteua Sister P. Sasa Sister P si nitaanza kumbrandi upya sasa hivi? Kuna majukumu ya kumpa Sister P hapo. Lakini tunapozungumzia mtu wa kutoka mbele, Jose Mourinho hajawahi kuwa mchezaji mpira popote duniani. Lakini Mourinho ndio kocha bora. Kwa mimi naamini Steve atafanya kazi kubwa. Na Steve kwa prove wrong. Watu wa Chamdata kumbe wanaye miaka 8. Wako naye tu. Lakini pia Steve huyo huyo pamoja kuwa alikuwa akipanda majukwani ni mwanachama mpaka ana kadi hizi mpya za Chamudata pia. Leo unamkataa kwa vipi? Tuache ubaguzi. Yaani sio kila kitu hip hop. Nyie watu wa hip hop tengenezeni msemaji wa chama cha hip hop. Kadi za Chamdata mmoja wapo ni Steve Nyerere.
Chamdata ni chama cha nini kile?
Chama cha muziki wa dansi Tanzania. Steve analala na kuamka na watu wa dansi hao, ana haso nao, anajua kula kwenye njaa, kwenye nini. Juzi kwenye msiba mmoja umetokezea mtu wa Bongo Flava, Steve ampeleka mabasi matano. Mabasi Costa 5 na posho, watu kula njia nzima, kwenda kwenye msiba na kurudi. Kwenye shida wanamtafuta, kwenye raha wanaifanya kwepa kwepa. Kwenye siku ya walemavu juzi ambapo Mama Samia amepiga simu, Steve nimewakuta wanamuziki zaidi ya 120. Twanga Pepeta nimewakutakuta pale, nimemkuta Gigy Money pale, nimemkuta Shilole pale, nimemkuta Lina pale, nimemkuta Barnaba pale. Leo utasema huyu Steve hana watu. Ni uongo, kuna kikundi kidogo tu cha watu wenye maslahi yao binafsi. Lakini ninachoweza kusema maoni yao tumeyapokea, tutapeleka kwenye bodi, tutaiarifu bodi. Tumeenda kule tuliitisha mkutano. Katika ule mkutano chama kimoja kimesema kimtaki Steve, vyama vitatu vimesema vinamtaka. Wao bodi wataamua, Lakini wasituamlie.
Sawa, hapo hapo. Sawa, imeonekanika hapa kuna mvutano. Kuna masaa 48 mmetoa, wengine wanaona ni
Hakuna mvutano. Wengi hakuna aliyetoa masaa 48, ni mtu ametoa maoni yake. Wala hawezi kutupangia masaa 48. Hii niseme mbele yenu hapa hapa kabla sijaondoka uwanjani. Na yeye anajua. Alikuwa anaongea kwa utani wake. Masaa 48 yeye anampa nani? Maana yeye kama yeye ni mwanachama FA wa chama cha muziki wa kizazi kipya. FA kuzungumza na mimi lazima apite yeye kwenye chama chake. Kwanza apeleke maoni yake kwenye chama, chama kiniletee mimi, ndio utaratibu. Mimi kujishusha kuja kuongea naye yeye hapa, sio aseme nakupa masaa 48 kivipi? Tutii katiba.
Hamuoni mkimchagua Steve labda hawa watu wa Bongo Flava watasusia shirikisho?
Wapo wanaomtaka. Nimekwambia juzi Steve alikuwa na shughuli yake. Walikuwepo Lina. Lina ni Bongo Flava sio Bongo Flava? Gigy Money ni Bongo Flava sio Bongo Flava? Eh? Barnaba ni Bongo Flava sio Bongo Flava? Yule Sholo Mwamba ni Bongo Flava sio Bongo Flava? Hivi ni alikuwa Sholo Mwamba ni mzee wa Box alikuwa anaimba pale juu. Wote walikuwepo pale. Sasa hao wote wako na Steve bega kwa bega.
So maazimio ya hichi kikao ni yapi kwako rais, hebu tuambie.
Alafu ninachokiona kuna Bongo Flava afu kuna hip hop. Hip hop ndio wanamtaki Steve, lakini Bongo Flava wanamtaka Steve.
Sawa, maazimio ya hichi kikao ni ipi?
Maazimio ya kikao tumesema kwamba tumepokea maoni yao na sio ya kwao peke yao. Leo nakwenda Mwanza ninapotoka hapa saizi. Kesho nitapokea maoni ya Mwanza, kesho kutwa nitapokea maoni ya Singida na ya Shinyanga na ya Arusha na mikoa mingine. Tukishakaa bodi tutaijulisha kwamba bodi nimezunguka huko kote, maoni ni haya. Wakisema tunaendelea na Steve, tutaendelea na Steve. Na mpaka sasa ninavyoona Steve anaupiga mwingi.
Asante.
Rais, samahani pia kwa kurudisha tena nyuma. Bodi ndio ina uwezo wa
Na tunataka daraja la mtu ambaye atatuunganisha shirikisho na serikali. Kazi ambayo Steve anaiweza. Hao watu wanaopiga kelele ni wanaharakati, na mkipitia peji zao hizi ni watu ambao wanatukana serikali, wanamsema vibaya kiongozi wetu wa nchi. Hatutaki mtu wa aina hiyo kwenye shirikisho. Shirikisho sio kikundi cha uasi, ni kikundi cha kuhusiana sisi na serikali yetu na chama chetu.
Sio harakati, ni burudani.
Sawa? Wao wakija kuongoza nchi baadaye wataongoza nchi, tutawasupport. Sasa tunaenda na Mama Samia, tunaenda na chama chake Mama Samia. Ndio msimamo wa shirikisho la muziki.
Na hapo ndio rais, hapo ndio imekuja kuonekanika kuna siasa.
Hatupo kupingana na serikali.
siasa ndani yake.
Yaani.
Huwezi kukwepa siasa ndugu yangu. Siasa hata kanisani siasa. Biblia inasema kwamba waheshimu viongozi wametoka kwa Mungu. Kwa hiyo wewe mtumishi wa Mungu kateue viongozi, kapige kura.
Rais, wakati mnasema bodi ina haki ya kuuisha sheria na wakati katiba, yes, wakati mnafanya mambo, mimi na imani kwamba mnapaswa pia mrudishe kwa wanachama kujua kwamba wanakubaliana nalo hawakubaliana nalo.
Katiba imesema. Wanachama wetu ni vyama. Wanachama wetu ni vyama. Na bodi inaundwa na vyama vyote. Yaani unapozungumzia bodi ni watu wawili wawili kutoka kila chama, mwenyekiti, katibu, mwenyekiti, katibu. Sisi tunaamini Bongo Flava walipokaa wakamteua Mike T na Sogi kuwa viongozi wao wakuu. Maana yake Mike T na Sogi wakija kwenye kikao wanaongea mawazo ya Bongo, tasnia nzima ya Bongo Flava. Sio baadaye waje eti Bongo.